Mlio join mapema, na bila kupoteza muda naomba tuanze training yetu sasa. Bila shaka wote mnanisikia. Ya sasa kama tulivyopanga, tulivyokubaliana, leo tutaelekezana vitu vya msingi sana kuhusu recruiting, namna gani tunaweza tukawaleta watu kwenye biashara na kuwafanya wakue, waipende, wafurahie biashara yetu. So kwa majina ninaitwa Naja, meneja Naja, Naja Nkwama. Mimi ni mama na ni mke na ninaifanya hii biashara full time na niko level ya manager. Yes, ninamshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 10 nilifanikiwa kufika hiyo level ambayo ni level nzuri sana na ninatamani kila mtu aweze kuifikia na kuenjoy, kuanza kuenjoy mafanikio yetu ya Forever. Yes, yani huku ndo kwenye mwanga. Yeah. So moja kwa moja nitaenda kwenye pointi zetu za msingi kabisa. Na ningependa kuanza na mimi ninafanya nini, vitu gani vimenifanya kuweza kurecruit na kujenga team vizuri na safari inaendelea. Kitu cha kwanza nilichoweza kukifanya ni kubadili mtazamo. Niliweza kubadili mtazamo, na si tu kubadili mtazamo, nilichukua hatua pia. Hatua moja niliyoichukua ni kuhakikisha naijua kampuni ya Forever kwa ufasaha, kuijua Forever ni nini, au niweze kuongelea kwa kifupi kampuni ya Forever, yani Forever ni nini, historia ya Forever. Yes, nikisema historia ya Forever hapo nitaelewa. Forever ni nani, wameanza mwaka gani, wanafanya nini, eh? Forever wana uwezo wa kunipa nini? Ya hivi ndio vitu nilianza kwa kuvijua. Kwa hiyo kwa mtu yeyote uliyeamua kubadili mtazamo, kujua historia ya kampuni ni kitu muhimu sana sana. Huwezi kujenga timu kama unajenga kitu usichokijua. Yes. Kwa hiyo hilo ni pendekezo la kwanza, kuhakikisha kila mtu uliyeko Forever, haijalishi umeanza leo biashara, una masaa, una siku, una miezi, kitu cha kwanza ni kuhakikisha unaijua historia ya Forever vizuri sana. Ya, kuna mtu unawezekana huko Forever unataka kujenga team, lakini ukiulizwa Forever ilianza mwaka gani hujui. Yeah. Ukiuliza makao makuu ya Forever yako wapi huelewi. Yes, sasa hapa hatutaanza kuambizana Forever ni nini. Nataka tu ujue hizo pointi ziandike, tukimaliza unaanza kuingia kuzisoma na kuzielewa. Sawa eh? Pointi ya pili, ukishajitambua wewe ni nani, ukishabadilisha mtazamo, sasa anza kutengeneza marafiki utakaowatengeneza pia kuwa na mitazamo chanya kama wewe. Ninapoongelea kutengeneza marafiki, naongelea yani usiende moja kwa moja umempata, yani leo umejoin Forever unataka sasa ujenge biashara, kila mtu ukienda unamshirikisha biashara. No, kabla hujamwambia mtu biashara, anza kujua huyu mtu, yani mpe mtu nafasi akujue wewe ni nani, aone ule mtazamo ulionao, mtazamo ulioshiba. Umenielewa eh? Mtazamo ulioshiba, yani picha ulionayo kuhusu Forever. Kwa hiyo unapojenga mahusiano na mtu ni rahisi sana mtu sasa kukuelewa na kushiba kile ulichonacho. Unampa nafasi mtu. Kumbuka watu tunaokutana nao wengi hawako kama wewe. Sasa unajaribu kutengeneza mazingira wafanane na wewe ili wape kitu walichonacho, na ili waweze kufanana na wewe lazima waone kilichomo ndani yako. Sasa mtu hawezi kuona kilichomo ndani yako kama huna hamasa, na kama hujui vizuri unachokifanya, hujashiba vizuri unachokifanya, huwezi kuwa na ile hamasa itakayomvuta mtu akuelewe nini unafanya. Na mtu si rahisi kukuelewa siku ya kwanza. Nadhani wote hapa jamani tumeshajaribu tunapotaka kujenga mahusiano na watu wanavyotukataa. Eh? Mtu yani anaona kama sijui unataka kumwambia nini. Umenielewa eh?
Kwa hiyo hapa sasa ndo utaona umuhimu wa kutengeneza urafiki na mtu kiasi kwamba hutengenezi tu urafiki, utatengeneza upendo. Yaani mpende mtu kutoka ndani ya moyo. Unapompenda mtu vizuri, itakufanya hata kama umemshirikisha unachotaka kumshirikisha, iwe ni biashara, iwe ni habari ya maisha yako, akikukataa au akikukana, hutamchukia, utaendelea kumpenda. Mimi naja leo na recruit watu, lakini watu wengine ndani yao ninaowaingiza ni watu ambao walinikatalia hii biashara, walinipinga na walinikatisha tamaa, wakasema aisee, unaijua leo Forever. Lakini yale mahusiano niliyojenga nao na kuwafanya wawe karibu, niendelee kuwapenda, kwanza ikashangaza hata wao kwamba amenikataa, lakini anaona mimi bado niko humble, bado ananiona kabisa ninakipenda ninachokifanya kwa moyo wote, na kiongelea vizuri, kinanibadilisha. Basi mtu anaanza naye kubadili mtazamo. Umeona raha ya kuweka ukaribu na watu eh? Sio mtu umemweleza kuhusu biashara, umemweleza kuhusu product, kakukatalia, alafu unakaa naye mbali. No, utasubiri kwa sababu utakuwa unatafuta wengi bado wanakukataa. Kwa hiyo lazima ujenge nao urafiki, uendelee kuwa na mahusiano nao. Yes, mtu ana harusi, shiriki. Anavyoshiriki anakuta bado yani una mawazo chanya kuhusu kile unachokifanya, unakiongelea vizuri, una hamasa nacho. Kwa hiyo naye kidogo unaanza kumwambukiza. Unaanza kumwambukiza. Napenda kutoa mfano watu ambao tumeshapita kwenye mahusiano kadhaa. Mara nyingi mtu umpendi ile day one, yani kwanza unakuwa hata umuelewi, lakini kadri anapojenga mazoea na wewe unajikuta unamuelewa mpaka mwisho wa siku unakuta mbona huyu mtu sasa amekuwa mtu wa karibu kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa nini? Ni ule ukaribu mlio bond. Kwa hiyo haina tofauti na biashara yetu. Sawa? Pointi nyingine ni lazima uwe na malengo ya kila siku. Yaani lazima ujue kila siku nini unafanya kuhusu biashara yako. Kumbuka tayari una hamasa, tayari umejenga marafiki, lakini kila siku iendayo kwa Mungu kuanzia asubuhi umeshapanga vitu vya msingi kuhusu biashara yako, yani utaratibu wa biashara yako, vitu gani utavifanya ili kugusa biashara yako kwa hiyo siku yako. Kumbuka unapogusa biashara yako kila siku na kufanya vitu vinavyoendana na biashara yako, tayari hawa watu uliowaweka karibu wanaona. Kwa mfano, umeposti nini kwenye status zako? Ulichoposti kinahusiana na biashara yako kiasi kwamba wale watu wanaosoma zile status zako wanaona bado upo. Au tu watu wawili wamekukatalia, kwa hiyo na wewe umepita siku mbili hakuna ulichofanya kinachohusu biashara. Tayari hiyo itaonyesha kabisa wewe binafsi bado hujajoin. Yaani ulikuwa unajoinisha wenzio, unataka wenzio waungane na wewe kwenye biashara ambayo wewe mwenyewe huja connect nayo vizuri. Kwa sababu unapokuwa wewe kama wewe umeielewa biashara yako na connect, tayari inakufanya wewe ufanye vitu hata kama watu unaowaambia hawakuelewi. Kwa hiyo unapofanya vitu kila siku, wale watu ambao tayari umeshaweka karibu wanaona tayari huyu mtu anafanya vitu vinavyoendana na biashara yake. Tayari nao wanajiweka karibu na wewe. Umeona eh? Kwa hiyo kufanya vitu kwa uendelevu vinavyohusu biashara yako kila siku. Kwa mfano, utatuma vitu status, utaongea na watu kuhusu bidhaa, utaposti, yes. Tayari hivyo vitakufanya uonekane kila siku unaigusa biashara yako. Kumbuka tayari ni kitu unachokipenda. Kwa hiyo na utakifanya kwa ufasaha mzuri sana. Lakini je, una hamasa? Hamasa ndio hiyo tulikuwa tunaendelea kuongelea. Unapokuwa na hamasa, hakuna mtu atakutoa kwenye line hata kama vitu unavyovifanya havitokei. Kwa hiyo hamasa itakufanya usogee mbele, ufanye vitu endelevu ukiwa na hamasa, ukiwa unavifurahia. Na unapokuwa na hamasa, jamani, vitu vitatokea tu. Yaani lazima vitu vitatokea kwa sababu wewe una hamasa. Yaani hujaruhusu mtu mwingine ndio akusababishie hiyo hamasa. Tayari unayo. Umeuza hujauza, wewe una hamasa tu. Lazima vitu vitatokea. Kwa sababu hakuna cha ajabu ambaye mimi leo na recruit ambacho wewe kwako huna. Ila tofauti tu ni namna ya hamasa tulizonazo na namna tulivyoibeba biashara kwa ukubwa. Umenielewa? Kwa nini? Ninapoongelea biashara kwa ukubwa, ina maana unapokuwa umeielewa vizuri biashara yako na umeishiba, utaipeleka biashara kwa ukubwa. Naomba hapo nitoe mfano kidogo. Let's say mimi Naja Nimeianza biashara, kipato ninachotengeneza hakiendani na mtu ninayetaka nimface kumshirikisha hii biashara. Umenielewa? Sasa nikishaichukua Forever nikaielewa kwa picha kubwa ya Forever, ninapomwendea huyu mtu kumpelekea biashara, naenda na picha iliyoko Forever. Why? Narudi kwenye pointi yangu namba 1. Umeielewa biashara na umeibeba kwa ukubwa wake, unaelewa historia ya biashara. Hebu pata picha kipato anachotengeneza kiongozi wangu Blandina na vitu alivyo achieve. Hebu pata picha kipato anachotengeneza kiongozi wangu Enos na vitu alivyo achieve. Mimi sijavipata hivyo vitu, lakini naenda na hiyo picha. Hapo tunawaongelea Watanzania wanaotengeneza hivyo vipato wakiwa na umri mdogo kabisa. Ninapoenda kwa mtu naenda na Forever yenye picha hiyo. Umenielewa? Huwa nikikaa na Leader Enos nikimwangalia vitu ambavyo anavipangilia, yani bado ana mtazamo mwingine tofauti na vile alivyo achieve. Na najiuliza anakotaka kwenda. Sasa hebu hizi picha tu, kumbuka kila anayepambana na maisha kuna picha ameiona. Kwa hiyo hii itakupa nafasi ya wewe kumfesi mtu na kumweleza hiyo picha ya Forever, sio picha yako wewe. Kwa hiyo tubebe picha kubwa, tuende nazo kwa watu, tuwashirikishe. Labda tu viongozi, naomba tu nitoe dakika moja, kila mtu afumbe macho. Dakika moja. Kila mtu afumbe macho kwa dakika moja tu. Ukiwa hivyo hivyo umefumba macho katika hali ya utulivu, mchague waziri unayemfahamu wewe kwenye serikali hii ya Tanzania, ambaye unahisi sasa unataka kwenda kumshirikisha fursa tulionayo ya Forever. Ukiwa kwenye hali hiyo hiyo ya kutafakari, assume sasa ndo umempata na umekaa naye meza moja, alafu unataka kumweleza kuhusu hii biashara. Sasa nataka hapo tupate makundi mawili. Ukiwa na huyo waziri ambaye umemfikiria kichwani kwako, najua hapo tutapata makundi mawili. Kuna watakaoahirisha kumwambia, kueleza kuhusu biashara, na kuna ambaye atajitosa na kumwambia. Haya, kwa haraka haraka utamwambia nini? Vitu gani utaongea navyo ili aweze kuielewa biashara yako? 1 minute left. Okay, tayari hapa tunapata majibu ya kila mtu. Sasa hilo jibu kaa nalo moyoni mwako. Hebu niambie, umepata cha kumwambia huyo waziri? Kama kwa ambaye umekosa cha kumwambia na bado mpaka dakika moja imeisha ulikuwa unafikiria cha kumwambia, naomba tu nikusaidie. Unapokutana kwa habari ya waziri nimetoa tu mfano, lakini tuna wafanyabiashara tunaohisi tayari wana maisha na pengine tunahisi hawastahili kupewa hii fursa kwa sababu tayari tuna picha ya level yetu tulionayo kwa wakati huu. Wakati unakaa na huyo mtu, umejaribu kufikiria cha kwanza umuulize malengo alionayo? Maana pengine wewe saizi una malengo ya kuitafuta milioni 2, lakini una mtu tayari milioni 2 anazitengeneza sana. Malengo yake ni kuhakikisha anaingiza labda milioni 10, 20 kwa mwezi. Umejaribu kutafakari kwa namna ya malengo alionayo yeye? Je, umejaribu kuconnect, kufikiria namna utakavyo connect malengo alionayo na Forever ilivyo? Sio na wewe sasa, hapo nimekutoa wewe. Najaribu kukuonyesha jinsi ya kuipeleka kampuni kwa mtu unayemface. Umejaribu kulinganisha malengo ya kwake na kuconnect na kampuni namna itakavyomfikisha kwenye malengo alionayo? Basi kama jibu ni ndio, nikupe big up. Na wale ambao ulikuwa unafikiria, sasa nimejaribu tu kukutengeneza ili ujifunze kuipeleka Forever kwa picha kubwa popote unaipeleka. I'm telling you, utakuwa na hamasa na hutashindwa kuipeleka Forever kama ilivyo popote ulipolenga kuipeleka, na itakusaidia sana kusonga mbele kwa haraka sana. Yeah, sasa ni vizuri sana tukaanza kutengeneza contact list, ambacho ndo kitu muhimu sana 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 kwenye maisha yetu. Naomba pointi ya kwanza, nani unamfahamu kwenye maisha ya kwako? Nilitamani sana tufunguane kwanza kidogo Tupeane ufahamu kidogo wa kujitambua, alafu ndo tuanze kukumbushana njia za kutumia kwenye kurecruit, njia za kutumia kwenye recruit, kwenye kuleta watu kwenye biashara. Cha kwanza, nani unamfahamu? Sasa tayari kila mtu amefunguka na kujua, unapowafahamu watu usichambue kwamba huyu ni saizi yangu na huyu si saizi yangu. Na kwenye kama umeanza biashara na ulifanyia orientation, kitu cha kwanza uliambiwa uandae majina ya watu wasiopungua 100. Na hayo huwa tunasema ni majina ya kuanzia tu, lakini hakikisha kila mwezi unaongeza majina na unaangalia watu gani uanze nao ambao unaweza ukawafikia kwa haraka, na usiangalie level ya mtu, cheo cha mtu, kipato alichonacho. Kwa hiyo mfesi kila mtu, usijiangalie wewe, iangalie kampuni, elewa kwamba inamhitaji pia. Kwa hiyo njia ya kwanza ni nani unamfahamu. Tayari tumeshaona vya kumwambia unavyo, hamasa unavyo. Je, hao unaowafahamu umeandaa? Umewaandaa tayari? Na kila siku hao unaowafahamu unawaambia nini? Ndio kwenye zile point za kugusa biashara yako kila siku. Katika vitu utakavyovigusa iwe ni pamoja na kumwelezea mtu, yani kuongea na mtu kuhusu biashara, watu wasiopungua wawili mpaka watatu kwa kila siku. Tena hiyo naongelea ni kwa waajiliwa. Kwa mtu ambaye uko full time forever kama mimi, unaweza ukaenda kwa watu zaidi ya hao. Na tukiongelea watu hii naomba niiongee vizuri sana. Kuna watu jamani, tumekuwa waoga. Ndio ile picha ndogo tunayoibeba inatufanya tuwaogope watu. Tunajitahidi kuongea na watu zaidi kwenye simu kuliko kuonana nao ana kwa ana. Ninapoongelea watu wawili mpaka watatu, wale unaoweza kuwaface ana kwa ana. Sasa mwingine tukiongelea ana kwa ana anafikiria kuwatafuta watu siku hiyo hiyo anahitaji kuongea nao. No. Ndio utajua umuhimu wa kufanya follow up na kuhakikisha leo umeongea na naye. Utakuja kujikuta una watu mpaka muda wako haukutoshi. Kwa hiyo unaongea na watu ana kwa ana kila siku katika watu unaowafahamu. Na hao wawili unaoongea nao pia inaenda sambamba na kupata watu wapya kila siku wasiopungua wawili. Tayari utaona kila siku ukosi watu wa kuongea nao na watu wanaongezeka mpaka muda wa kutosha. Niliwahi share siku moja, nina contact list ya watu wasiopungua 700, sijawahi kuwafikia hata watu 100 katika ile contact list, kwa sababu tayari nakutana na watu wapya, na hao watu wapya naona ni watu ambao wanahitaji kufikiwa kwa haraka sana. Kwa sababu list si bado ninayo na miaka inaendelea. Kumbuka nina nguvu za kuipiga Forever miaka 40 ijayo. Yes, kwa hiyo mnaweza mkanielewa. Lakini hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili, jamani, kadi. Tunatumia kadi na cards na flyers. Hivi ni vitu muhimu sana, na hivi ni vitu ambavyo mwenyewe nime experience ninapotaka kukutana kupata watu wapya, vinanisaidia sana. Mara nyingi sana unapokuwa na mtu hamfahamiani, ni ngumu kwenda kubond. Sasa tunapoongelea hapo ndo tutakuja kwenye point ambazo niliziongea mwanzo kwamba hiyo kadi unapompa mtu na hiyo flyers ndo inaanza kukutengeneza wewe, sio kumuelezea biashara, kujenga mahusiano. Mpe mtu kitu ili akukumbuke, aone uthamani wako. Umeona eh? Ndio ile ukipenda biashara kila mtu utampenda, yani utahisi kwenye hii dunia kila unayekutana naye product zinamuhusu, fedha zinazopatikana Forever zinamuhusu pia. Kwa hiyo unapokuwa na kadi pamoja na flyers zitakusaidia wewe kuconnect na huyu mtu kwa haraka sana bila kutafakari. Sawa eh? Kwa hiyo itakuwa ajabu sana kama wewe leo uko Forever na unasema mbona mimi si recruit wakati hivi vitu huna cards, huna flyers. Ni muhimu sana. Kwa hiyo kuanzia leo tutoke tukahakikishe tunazitafuta hizo flyers kwa haraka sana. Njia nyingine nzuri sana itakayofanya tu fanye biashara yetu kwa usahihi ni social media jamani. Social media. Jamani, hii njia mimi binafsi ndo kwanza najifunza, pamoja na kwamba ninafanya vizuri, ndo ujue Forever ina uwanja mpana. Unaweza ukatumia njia moja, mbili, tatu na ukafanya vizuri zaidi, lakini njia ziko nyingi. Hii social media ni nzuri sana. Na kilichofanya nijifunze sasa hivi, nataka nijifunze kwa haraka sana, ni baada ya kuona ina matokeo mazuri sana kwa watu wanaoitumia.
social media. Kwa hiyo naomba sana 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 jamani, tusidharau social media, tuitumie vizuri sana. Social media itafanya tukutane na watu, lakini pia jamani, lifestyle, ili watu watamani lifestyle yako inayobadilika kila siku, wataiona huko kwenye social media. Kuna watu umesoma nao sijui miaka 5, 6, 7, 8 iliyopita, wanapambana na maisha, hawajui nini cha kufanya, wako Musoma huko, wengine wako Singida, wengine wako Mbeya, wengine wako Lindi huko. Unapokuja kukutana nao wanasema maisha ni maisha, yani dunia ni kijiji sasa hivi. Kwa hiyo watengeneze wawe marafiki wa karibu kupitia social media. Na huko social media sasa, ukibadilisha mtazamo, utafanya ujinga social media, utapoteza muda kwenye vitu vya kijinga, utafanya vitu vinavyoendana na wewe, vitu vilivyoenda shule, ambao tayari wale marafiki utaanza kuwa inspire kwenye vitu vya maana unavyovifanya, kuitumia social media kwa faida. Juzi nilikuwa na share na wanafunzi wa chuo na wauliza, hivi mna smartphone mnazitumia kufanya nini? Zinawaletea pesa? Wakatuambia hapana, zenyewe ndo zinatutoa pesa. Nikawaambia tu hivi, unajua kati ya wewe na simu nani smart? Nani yuko smart? Wakahangaika. Nikamwambia simu ndo iko smart kwa sababu ndo inakubebea hela zako. Wewe hauko smart kwa sababu wewe ndo unaitoa hela. Kwa hiyo hii ni smartphone kweli kweli. Kwa hiyo hebu sisi Forever tubadilike, tuwe smart, tujue hizi simu namna zinavyotengeneza pesa. Kwa hiyo ukitengeneza fedha, pia akili yako itakuwazisha vizuri. Kwa hiyo utakuta hata huko social media unarusha vitu vya maana, vitu vyenye akili. Mimi pamoja na kwamba situmii sana social media, ndo najaribu jaribu, lakini baada ya kwanza tu kutumia kwa uchache nakuta watu wanani admire, wananifuata, wananiuliza. Yani tayari imeshakuwa kumbe kurecruit ni rahisi kuliko nilivyokuwa nafikiria mwanzo kabla sijaukuza mtazamo wangu na kuibeba hii biashara kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo social media tuzitumie vizuri, zitatukutanisha na watu, lakini zitafanya tufanye vitu vyenye akili kuliko wanavyovifanya watumia media, watumia social media wengine ambao wanazitumia hizi social media kwa hasara, wanapoteza muda kwa vitu visivyolipa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kitu kingine jamani, referral. Tumekuwa mara nyingi sana tunaumiza vichwa kwamba jamani, watu naokutana nao sijui ni watu wa aina gani. Anyway, inawezekana maisha tulioishi hapo nyuma kidogo kabla tujakutana na biashara zilitutengenezea gap la watu sahihi, tukajikuta kwa sababu hatukuwa sahihi tumetengeneza network ya watu wasio sahihi kidogo. Kwa hiyo unapomueleza vitu vyenye mitazamo sahihi, yeye anakuweka kwenye ile network uliokuwa nayo, yani kukurudisha nyuma kwamba unakokwenda si sahihi. Labda tu ni share kidogo hapa kabla sijaongelea kwa undani haya masuala ya referral. Mimi kabla sija join Forever, nilikuwa mara nyingi sana nikikutana na watu nikaongelea mafanikio ambayo nilikuwa nawaza, kwa sababu tayari nilikuwa na vitu na viwaza. Ilikuwa ukimshirikisha mtu anacheka, yaani anacheka mpaka anakaa chini, afu anakwambia yani fulani mwenyewe yani inatolewa mifano na watu. Lakini baada ya kukaa kujoin Forever na kuanza kujifunza vitu, nikakuta tayari nimeingia kwenye biashara ambayo inanikutanisha na watu sahihi. Nikaanza uchokozi huo wa kuwa nashirikisha watu vile vitu ambavyo nilikuwa navishirikisha watu watu wangu wa karibu wa kipindi hicho ambao hawakuwa watu walioko Forever. Walikuwa wananicheka. Sasa nilipokuja huku nashirikisha vitu hivyo hivyo, nikawa nakuta cha kwanza wananitia moyo viongozi wangu hao, wakawa wananitia moyo na wananiambia Naja unaweza. Na hii ndio imenipa mimi kupiga hatua kwa haraka sana. Wakawa wananiambia Naja unaweza, tena unaweza kuachieve zaidi ya hivyo. Lakini sio tu walikuwa wanaongea kwa maneno, nilikuwa nakuta ni vitu ambavyo wameviachieve. Na bado kadri nilivyokuwa nakaa nao wamenifanya nimetengeneza malengo yangu makubwa kuliko niliyowahi kuyawaza huko nyuma. Na tayari kuna vitu ambavyo nilikuwa nashirikisha tu watu wananicheka mimi, tayari ndani ya miaka miwili tayari nimeanza kuvitengeneza, na vingine vinakuja, vinakuja jamani, vinakuja soon, na vingine mwaka huu tu mtaanza kuvishuhudia. Kwa nini? Nimekutanishwa na watu sahihi. Sasa pata picha sasa hivi una network ya watu ambao tayari wana mawazo mgando. Samahani, si kauli nzuri, lakini hamna namna, lazima tuambizane ukweli. Wana fikra potofu, ndo hao unataka uwalete kwenye biashara sahihi.
Wao wanachokifanya ni kujaribu kukuonyesha kwamba wewe umepotea na unavyoviwaza ni ndoto za Abunuwasi. Kumbe vinawezekana. Na kwenye hili niwafungue tu macho. Hivi unajua tofauti ya matajiri unaowafahamu wewe, iwe ni Tanzania au duniani, na mtu ambaye hajatajirika leo, tofauti yao sio akili, sio akili. Na mimi nina bahati ya kuwajua watu kadhaa waliofanikiwa kwenye maisha, hawana shule wala hawajaenda shule sana. Tofauti ni mtazamo. Yaani tofauti ya mtu aliyefanikiwa na asiyefanikiwa ni mtazamo. Lakini sio tu mtazamo, namna anavyochukua hatua kwa mtazamo alionao. Umenielewa? Sasa pata picha. Hawa watu tunaowashirikisha na kujaribu kuwaeleza hivi vitu, mitazamo yao ni hasi. Wanajaribu kukubeba wewe na kuwapeleka kwenye mitazamo yao. Tayari tuna watu wengi sana waliowahi kujoin Forever, walijikuta wameingia huku, wanapoambizwa huku bado wanajenga ukaribu na wale watu na kusikiza mitazamo yao. Nimeongea hapo nyuma kwamba hakikisha unajenga ukaribu na hao watu na usiwapoteze. Yaani kuwa nao karibu. Tunaposema uwe nao karibu, haimaanishi uwe karibu kwa kuwasikiliza. Kuwa karibu nao ili waweze kuendelea kukuona wewe uliyebadilisha mitazamo unapopiga hatua, na namna ambavyo kukataa kwao biashara hakukufanyi wewe ushindwe kuwa humble na kusogea mbele. Umenielewa eh? Lakini pia hii kubondi vizuri na watu na kujenga upendo wa kweli kutoka ndani utakufanya wewe, wale ambao wameshaingia kwenye biashara yako, whether ni mtu kaingia kwenye biashara yako, utatengeneza connection nzuri kuliko ambayo amewahi kuipata kwenye familia yake. Yaani utamfungua vitu vizuri ambavyo hata mzazi wake hajawahi kumfungua. Kwa sababu nini? Umebadili mtazamo na umeweka upendo. Lakini pia hii ni sambamba na kwa wateja wako utakaowahudumia. Ukiwa na upendo itakufanya utoe huduma bora, huduma nzuri kwa mteja wako, umhudumie vizuri. Huwa nawaambia watu, mimi ni kati ya watu ambao ni wagumu sana kupunguza bidhaa. Yaani ni mgumu mno. Ni mgumu mno. Yaani kiasi kwamba nikionaga mtu analalamika, oh, tooth gel zinauzwa bei rahisi. Wewe acha basi kuuza tooth gel, uza aloe vera gel. Una knowledge ya bidhaa, bidhaa ziko zaidi ya 50, zaidi ya 100. Kwa nini usiweke knowledge kwenye vitu ambavyo sio tooth gel? Umenielewa eh? Kwa nini yani unapokuwa unavijua vitu ukapenda mtu, yani mtu unapokwenda kuongea naye kuhusu biashara au kuhusu product, atabondi na ata connect na ule upendo ulionao wewe ndani. Umenielewa? Kwa hiyo kwanza atapenda customer care yako. Kumbuka umempenda, umempelekea unachokipenda. Umenielewa? Umekiongelea kwa ufasaha. Haiwezekani ukawa unapenda kitu afu ukaenda ukaongea bla bla. Haiwezekani ukawa unaipenda biashara ukaenda kwa mtu ukaongea hiyo biashara juu juu, yani ukalipua. Utatamani mtu aijue, yani aijue. Yani una hamasa. Umependa unachokiongea, alafu unampelekea mteja. I'm telling you, utamuuzia mtu juisi 70,000. Umenielewa? Utamuuzia mtu juisi 70,000, atakuja mwingine atamwambia nauza juisi 50,000, hatataka hata kusikia habari za 50,000. Kwa nini? Tayari mteja amebondi na wewe. Umemuonyesha upendo, umebondi naye. Sasa ukishakuja, umeshabondi na mteja vizuri, umemhudumia vizuri, ndo hii point sasa ya referrals. Jamani, inapokuja kukaa vizuri, yule mteja jamani, utakapomwomba referral ya watu wanaowajua, atakupa watu sahihi. Sasa mmenielewa vizuri hapo point yangu niliyokuwa naitafuta? Wewe network yako tayari ni ya watu ambao wana mawazo mgando, kila ukiwaambia vitu hawavielewi, lakini umepata mtu mmoja amekuelewa na yeye ana network ya watu wa aina yake wamemwamini yeye. Yule mtu ana watu ambao wanamwamini yeye kwenye masuala mengine, lakini itakavyokuja anawaambia watu kuhusu ulichomwambia wewe na ameconnect, kuna utofauti na wewe ungeenda kuambia. Kwa hiyo referral ya huyu mtu itasababisha wewe sasa uendelee kukua na kupata watu wapya kutokana na huyu aliyekwambia. Kwa hiyo referrals ni muhimu sana.
Mtu uliyemhudumia vizuri na umebondi naye vizuri, hakikisha unamuomba referral ya watu wanaowafahamu. Kwa hiyo referrals ni njia nyingine nzuri sana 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 sana. Kingine jamani, ni hawa customers tunaowaongelea. Umenielewa? Ni pointi zinazoendana. Kumbuka tayari una customers uliowahudumia vizuri, wamependa huduma yako, wamekuelewa. Huyu jamani, huyu mteja ambaye tayari ananunua bidhaa, jamani, tuna wateja ananunua bidhaa mpaka za 500,000, milioni. Huyu mtu jamani, usibaki kumfanya tu kuwa mteja. Kumbuka jamani, Forever sisi sio wamachinga, sisi sio, hebu jitofautishe na mfanyabiashara mwenye duka Kariakoo miaka 20. Hapa sasa ndo mtanielewa ninavyoongelea kuipeleka biashara kwa uzito wake. Hata kama mtu ana duka lina milioni 500, wewe unamiliki milioni 100,000 mfukoni, na ni mteja wako huyu, mshirikishe sasa, mwambie sasa umeshakuwa mteja kwa muda sasa, naomba sasa nikushirikishe hii ni biashara pia. Na niwaambie jamani, mfanyabiashara anapoonyeshwa biashara, yani huyu ni mtengeneza pesa, anapoonyeshwa mkondo mwingine wa pesa anauelewa kwa haraka sana kuliko mtu ambaye hajawahi kufanya biashara. Na hii ndio tofauti ya mtu leo unamueleza kuhusu Forever, ana join leo alafu bado anawaza kuuza ubuyu, au anawaza akafungue saluni Buguruni huko sijui wapi, au anawaza sijui akauze batiki. Yaani huyu mtu elewa hii biashara hajaielewa. Yaani tulioelewa hii biashara, unawaza huyu mtu aliyefungua duka Kariakoo ameweka milioni 500 hapo, lakini kwa siku anatengeneza faida ya 200,000 na anaichekelea. Unajaribu kumpa picha kubwa ya Forever. Sasa ndo pale sasa ukielewa ulichokibeba ukamuelewesha huyu customer ambaye wewe unamfurahia, unaona huyu ni mteja mzuri. So akija kukutana na mtu atakayemueleza kwamba hii ni pesa nyingine, utachelewa. Kwa hiyo hawa customers tuwabadilishe sasa kuwa nao wafanyabiashara. Kumbuka atajoin, atakuwa ni sehemu ya timu yako, umenielewa? Na atawafanya sasa wale wateja wengine wanaomwamini yeye. Kumbuka huyu ni mfanyabiashara, ana wateja kwenye hizo biashara zake, lazima nao ukimtengeneza vizuri atawabadilisha wale pia kuwa wateja au kuwa customers. Kwa hiyo ulikuwa na customer mmoja ambaye unamsifia, unasema huyu ni mteja wangu anayejirudia rudia miaka yote. Kumbe katika kuto kumfanya huyo awe mfanyabiashara, unawakosa customers kama 100 hivi wanaomzunguka. Kwa hiyo tujifunze namna ya kuwafanya hawa customers kuwa wafanyabiashara, lakini pia tukiwatengeneza vizuri hawa wanakuwa na message nzuri sana. Kumbuka huyu tayari ameshakuwa mteja wako mzuri, tayari ana ushuhuda mzuri kuhusu bidhaa. Sasa huu ushuhuda anabaki nao yeye kwa sababu hajawa mfanyabiashara. Kumbe ulitakiwa tu umbadilishe sasa kuwa mfanyabiashara ili zile shuhuda zikatembee kwa watu wengi sana waliomzunguka. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwafanya hawa customers wawe wafanya biashara. Pointi nyingine jamani ni contact marketing. Sasa hizi contact marketing pia mimi ni kitu ambacho nakitumia sana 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 sana. Hello, I think mnanipata hapa kwangu, naona kama vitu vinaenda ndivyo sivyo. Okay. Contact marketing mimi ni kitu ambacho ninakitumia sana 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 sana, kwa sababu na ndicho kilichonisaidia sana sana katika kuikuza biashara yangu. Jamani, mimi ni mtu ambaye ninaenda kitaa sana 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 sana. Umenielewa? Naenda kitaa mno na inanifanya nikue, inanifanya ni bondi na watu kwa urahisi sana, na ninaangalia zile sehemu muhimu sana sana sana. Saizi nimeenda mbali zaidi. Hakuna harusi za watu wa maana, maana sasa hivi nimetengeneza wateja ambao wamekuwa ni marafiki. Ndio ile tunaenda pale kwenye kubondi, ni gharama. Sasa usipotumia vizuri hawa marafiki pia utaona kama inakukosti, lakini ukiwatumia vizuri itakusaidia sana. Mimi nikiangalia tu kuanzia mwezi wa Januari mpaka huu mwezi wa 5 nimeshachangia harusi kama 7 hivi.
Na hizo harusi sitoi zaidi ya chini ya 100,000. Kwa hiyo unakuta nimechangia, inawaonyesha hawa kwamba kumbe kitu ninachofanya ni cha uhakika. Imeniongezea marafiki, nimebondi zaidi na watu, lakini huko kwenye maharusi siendi tu kwa hasara. Najaribu kuongea na watu haraka sana. Naendelea kuongea na watu vizuri sana kwa umuhimu, nachukua contact list za kutosha kwa sababu harusi za watu wa maana zinakusanya watu wa maana pia. Yes, kwa hiyo naenda kwenye maharusi huko naongea na watu, lakini pia nimekuwa na vitaa vya Kariakoo. Unaona huko Kariakoo ndo kwenye customers wa maana ambao sasa tunawageuza kuwa wafanyabiashara wazuri. Na kuhusu hili nitatoa tu mfano. Mimi nina mteja wangu ambaye alikuwa mteja Kariakoo. Alikuwa tu mteja, baadaye nikasema okay, huyu sasa yafaa nimfanye kuwa mteja. Nimfanye kuwa mfanyabiashara. Nikamuonyesha tu jinsi ambavyo anatengeneza hela nzuri sana kwenye biashara yake. Sikuangalia magorofa anayomiliki, nilionyesha tu kama huyu ni mfanyabiashara hapa anatengeneza pesa. Nikamuonyesha hela pia anaweza kutengeneza Forever. Na sikumpa picha kubwa sana ya kumtisha, nimpa tu picha ndogo, yani kwamba ana uwezo pia Forever ikawa na uwezo wa kumtengenezea kipato kingine. Alafu nikamuonyesha jinsi ambavyo akiingiza mtu mmoja anaweza akatengeneza tu 350,000. Huyu mtu aliingia mwezi wa pili, na mwezi wa pili huyo huyo akawa ameingiza mtu mmoja. Bahati mbaya hakufanya 4cc. Kwa hiyo hela ikawa imepungua zaidi, haikufika ile 350,000. Akanyong'onyea sana. Alivyonyong'onyea nikamueleza kwa nini hakupata kile kiwango kilichokuwa kinatakiwa kwa sababu hakufanya 4. Akataka kama kukata tamaa, lakini nikamwacha awe kama amekata tamaa, alafu nikaongeza upendo kwa namna nyingine, la ya kubondi hiyo. Wakati nimetengeneza upendo, alafu tayari kumbuka alikuwa ameshanipa majina ya watu wawili watatu. Nikamwambia sasa, ndugu yangu, mwezi huu tena utambue hela, maana hizi ni hela. Hivi huku umefeli mara ngapi kwenye biashara zako? Ulishawahi kukata tamaa? Alafu nikamuuliza, hivi hii 275,000 uliotengeneza unaiona ndogo? Ni mpaka uuze nguo ngapi dukani kwako? Akaelewa, akasema sasa ngoja mimi mwezi huu na tuingize mmoja, ngoja nipambane mpaka aingie mmoja. Kumbuka ni tarehe 17 na 8 huko, bonus imeshaingia, ameiona ni ndogo, lakini tukafanya juu chini kweli, akawa amepata mtu, akawa ameingia kwa 2cc full, na yeye akawa amefanya manunuzi, na yule mtu alifanya manunuzi kama ya 2 point something, kwa sababu baada ya kuingia alifanya tena manunuzi, na yeye akawa amefanya manunuzi akafikisha CC 5. Bonus yake ikaingia 425,000. Jamani, imani aliyojenga kwa mwezi uliopita ikampa hamasa kubwa sana. Hivi ninavyoongea na nyinyi jamani, leo ni tarehe 17. Kwanza ilivyofika tu tarehe 13 ile Ijumaa, tayari alikuwa ameshaingiza watu watano, na katika watu watano wote watano wanaingia kwa 2cc. Tena wanahesabu cash, wanaingia kwa 2cc. Kwa hiyo ameshaingiza watu watano. Unaweza ukaelewa huyu mtu hata leo tukisema mwezi unafungwa leo, ni kiasi gani atatengeneza. Kama alitengeneza hiyo imani, na alichokuwa na share nao watu ni ushuhuda wa bidhaa zilizomtendea akiwa customer, akiwa mteja. Ameshare na watu. Sasa namna anayoshare nayo ni tofauti na alivyokuwa mteja. Na nishamuomba mara nyingi, shirikisha watu basi bidhaa zilivyokutendea, hajawahi kuthubutu, hangaiki. Lakini alivyoziona pesa ameanza kushare kwa namna ya tofauti sana. Na hivi ninavyoongea na nyinyi amebakiza CC 5 tu amalize supervisor, of course nadhani kesho au kesho kutwa zinaisha, na mpaka tunafunga mwezi lazima atakuwa top sponsor bila shaka. Yeah. Unajisikiaje kuwa top sponsor afu unatengeneza top sponsor kwenye team? Yeah. Kwa hiyo hapo nimeona tu nitoe na mfano kwa sababu ni vitu ambavyo mimi navifanyia kazi sana. Kwa hiyo mimi naingia kitaa. Sasa hivi nina utaratibu wa kutoa familia yangu, tuna outing za kutosha. Kwa hiyo wanapenda kwenda either Mlimani City pale, Mary Brown. Nikikaa sikai kwa hasara, na hakikisha nimeongea na watu wawili watatu, na nina mtu ambaye tayari naye anakuja kwa kasi, lakini nikutana naye pale ni tayari ni member na tayari huko Kariakoo jamani, napiga vitaa vya kueleweka kwenye maharusi kama nilivyowaambia. Kwa hiyo ana kwa ana jamani inalipa. Wale wa social media tusibezi tu kwenye social media jamani, lakini pointi nyingine kuna launches jamani. Launch zinalipa vizuri sana. Mimi kwenye masuala ya launch sijabezi sana, lakini huwa nazifanyia kazi. Na nakumbuka nilianza kufanya launches kwa downlines. Nikawa namwambia andaa, kwa sababu gani? Mimi niko vizuri kwenye ana kwa ana, lakini unakutana na downline, unapomwambia ite mtu, ndio ile nimeongea point kwamba anaangalia watu waliomzunguka.
Sasa ili umsaidie kwenda mbali zaidi, unajaribu kumtengeneza awe mtu wa kwenda kwenye benki, kwenye ofisi mbalimbali kwenda kuomba kukutana nao. Kwa hiyo hii nimeifanya na nimeshuhudia ikiwa inalipa. Unajua downline unavyomsaidia kufanya launches, akakuta ameuza, amemuuzia mtu ambaye hakuwahi kuwaza kukutana naye kwenye maisha yake, na tayari wakati anawaza biashara ni ngumu, kwa sababu anafikiria kuwauzia nao wafahamu. Kumbe kuna mlango mwingine ambao anaweza akafungua wa kukutana na watu sahihi ambao pengine hakuwa anawajua huko nyuma. Kwa hiyo tayari unakuwa umemfungulia mlango mwingine wa kujenga imani na kusogea mbele kwa haraka sana. Kwa hizi launches tuzitumie sana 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 sana. Product launch ni muhimu sana, na najua wengi sana wanafanya hizi product launch na zimeleta matokeo mazuri sana. Kama wewe ni kiongozi, hakikisha kila downline ameandaa mikutano hii ya kufanya hizo launches kwenye maofisi mbalimbali, kwenye vikoba huko jamani, wale watu wa vikoba. Mimi sijawa mfuasi sana wa vikoba kwa sababu naona vinanirudisha nyuma, na sisemi vikoba ni vibaya. Kama upo huko endelea kuwepo, wakati unaviagaaga basi uage uondoke na watu huko. Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na kwa ajili ya muda nitaongea pointi ya mwisho jamani, face to face, ana kwa ana, ana kwa ana. Nimeigusia gusia hapo, sikuigusia vizuri kwa sababu nimejua ni pointi yetu ya mwisho ambayo nataka kila mtu aifanyie kazi. Ngoja niwaambie jamani, ili ujipime kwamba wewe una hamasa ya kutosha, ni matokeo yatakayotokana na mtu uliyekutana naye face to face, ana kwa ana. Ili ujitambue wewe umekuwa kwa kiwango gani, hakikisha umeongea na watu ana kwa ana. Na kama una mashaka jamani, viongozi wetu, hebu niambie namna viongozi wetu walivyotutengeneza na walivyo, yani mimi nasemaga hivi forever, tangu nimejoin nilikuwa namwangalia kiongozi wangu namna anavyoniongoza, baadaye nikaja kukuta kila kiongozi awe hapa. Kwa hiyo nikawa naangalia, okay, nitamsumbua Leader Blandina, nitamfuata, nitamsumbua Leader Tom, nitamsumbua Leader Mariam, nitamsumbua Leader Wilbard, nitamsumbua, yani kila mtu nikawa na wafesi hivi. Kwa nini? Nataka kila mtu nikikaa naye nijaribu kuongea naye vistori fulani, hata nikichanganya humo na vya kijinga anione kama mjinga, lakini nione tu namna anavyonitengeneza, alafu vile ambavyo moyo wangu bado unakuwa happy hata kama amenirekebisha. Shida ya watu wengi, vitu vingi kwenye face to face vinatushinda kwa sababu hata kwenye hawa tuliowazoea hatuko tayari watutengeneze ili tuwe wazuri kwenye face to face. Hebu jaribu unapoongea na mtu usiogope kukosea. Anza na viongozi tuliowazoea. Anza tu kuongea naye vitu vinavyohusu biashara. Muombe kiongozi, hebu naomba nikushirikishe hapa. Anza na kiongozi wako. Naomba nikushirikishe hapa hii biashara, namna unavyoweza kuongea na mteja. Anza kuongea na ongea naye ukiwa na hamasa, usiongee naye kwa wasiwasi. Ili ukitoka hapo akikwambia unaweza. Na uzuri Forever viongozi wetu ni wazuri sana kwenye kutia moyo, lakini pia ni wazuri sana kwenye kuhakikisha hawakupotoshi. Hakuna kiongozi atakwambia unaweza wakati huwezi. Swala tu ni uwe tayari kukosolewa na kutengenezwa. Mimi Naja niko hapa, sijatengenezeka bado, naendelea kutengenezwa. Kutengenezwa. Nilianza kuwa vizuri kwenye face to face baada ya kujua kuvaa vizuri, baada ya kujua kuchana nywele vizuri, baada ya kujua kwamba kumbe aloe lips nikiipaka na shine, hata nikiongea na mtu anavutiwa kuniangalia. Lakini pia perfume, jamani, kama kuna watu hawakosi perfume, mimi hapa nibandika bandua kibaki kidogo nishafungua nyingine. Lakini pia kwa sababu nauza, niko vizuri kwenye kuuza. Mimi perfume zangu sidhani kama kuna perfume inamalizaga miezi miwili. Kwa nini? Naonjesha watu. Yaani customers wangu wanatumia perfume vizuri sana. Yaani unaweza ukaamini nikifungua perfume leo ndani ya siku 3 nishapata hela ya perfume nyingine. Naachaje kuonjesha watu perfume? Kwa hiyo ukikutana na mimi niwe rafu, niwe vizuri, nanukia. Kwa hiyo ninapokwenda kwa mtu kuongea naye face to face, kwanza nina uhakika nanukia vizuri, cha kwanza. Cha pili, nimeshine. Lakini tatu, kujiamini.
Nikiongelea kushine hapo jamani, nawaambiaga kila siku uso wangu bado unaendelea kukunjuka. Lakini nikikwambia watu nilioingiza kwenye biashara utapenda. Yaani ni watu wenye yani natamani hapa ingekuwa kama nawapanga, unawaona. Watu wa viwango. Why? Nilienda na hamasa afu nikaipeleka kampuni. Mwenyewe nanukia kwanza, anasahau hata kuona nimevaa nguo ya bei gani. Kwanza hawa watu kumbuka, natakiwa face to face iwe na hamasa, niwe vizuri ili inipe hivyo vitu. Sasa nikiwaogopa hawa watu vinakujaje? Saa hizi na mimi nimeanza kupiga hadi vinguo vya laki laki, utachezea. Lakini nini? Nimeanza kwanza kujiweka vizuri, kuwa na hamasa na kuwa na uhakika ninapomwendea mtu nimeshine. Kwa hiyo jamani, hakikisha unakuwa vizuri, unapendeza. Umenielewa? Hakikisha kichwa chako kiko vizuri, una wigi lako la maana, hakikisha una perfume yako. Hivi vyote jamani, kuwa tu na hamasa ndani havitoshi. Mi viongozi wangu walianzaga kuiona hamasa afu wakagundua kuna vitu siko vizuri jamani kwenye kuvaa. Yaani mimi nilikuwa nachomoka, yani nina hamasa ile ya kutaka hela tu, lakini kuna vitu vilichelewa kwenye nguo. Sasa hivi niko vizuri, kiatu kirefu na nikitoka nacho utapenda. Kwa hiyo nikienda kwenye maharusi siendi kiasara. Umenielewa? Kwa hiyo tayari kuna vitu vyote nilivyowaelezea hapa nilienda na vifanyia kazi. Nikajua historia ya kampuni, nikaelewa namna kampuni inanipeleka wapi, nikaanza kuongea na watu, nika hivyo. Sasa baada ya kumaliza hizi pointi zetu za msingi kabisa, nitakuwa sijatenda haki kama nitamaliza huu mkutano bila kukumbushana namna ya kujibu kwa ufasaha maswali tunayokutana nayo. Maswali, yani watu wengi sana haturecruit kwa sababu tunakutana na maswali magumu sana ambayo watu wanatupa huko nje. Unajua, unapokutana na mtu ana negativity nyingi sana kuhusu biashara kuliko uhalisia, ni rahisi sana pia wewe kukufanya yani ukashindwa kujiamini kwenye kile unachomwambia, ukakosa ile hamasa. Sasa nataka tu kukwambia, ukijiamini ukawa na uhakika na unachompelekea mtu na nini kitampa mtu, anapokataa biashara yako unabaki kwenye hamasa ile ile, unabaki umefocus kwenye kile unachomwambia na unajua kabisa kesho atakuona na atakuelewa. Ndio ile sasa unapokuwa karibu naye. Sasa vitu maswali mengi ambayo huwa yanajirudia. Cha kwanza huwa tunakutana na swali, mtu anakuambia da, ila Forever mimi siwezi. Forever inataka uwe unaongea sana. Nyinyi Forever ni waongeaji sana. Jamani, Forever sio kwamba tunaongea sana. Hakuna biashara ambayo unaweza ukawa na hamasa nayo ukashindwa kuongea. Leo hata ukimwangalia machinga aliyemwaga pale nguo Kariakoo, aisee, asipoongea atachina. Kwa hiyo mtu anayesema mnaongea sana, jaribu kumtengeneza yeye akiwa dukani kwake na anataka auze. Hivi haongei, haelezei hiyo nguo yake ilivyo na ubora. Kwa hiyo mwambie kinachotufanya tuongee, usimwambie hapana, sio kweli hatuongei, kwani uongo? Hivi uzuri wa Forever na product ilivyo tamu na unavyotamani mtu aionje ile product, unaachaje kuongea? Kwa hiyo mwambie tu hatuongei sana, ila tunajaribu kuwa kuongea vitu vya msingi ambavyo tunaamini tukikwambia ndio utaelewa. Kama hapo tu sijaongea unaniambia naongea sana. Kwa hiyo jaribu kumuonyesha jinsi ambavyo tunaongea vitu vya msingi na ni lazima tuviongee ili mtu aelewe. Umenielewa? Na ukiwa unaongea pointi hilo swali jamani sio sana, atakuuliza mtu ambaye ni mara yako ya kwanza kuongea sana, Forever mnaongea sana. Mwambie hapana. Hebu angalia katika hivyo tunavyoongea tunaongea nini? Maana kuna kuongea pumba na kuna kuongea point, na kuna point lazima tuziongee ili uelewe. Umenielewa eh? Kwa hiyo lazima tukuongeleshe ili uelewe. Sawa? Sasa unakuta tu bidhaa moja ya Forever inamsaidia mtu kwenye changamoto labda 10. Hebu niambie aloe vera gel ilivyo nzuri. Unaongeaje na mtu aloe vera gel dakika moja umemaliza? Lazima uidadavue ile aloe vera gel ili akuelewe. Kwa hiyo usikatae kusema hey, tunaongea ukakunja na uso. Yaani cheka, sema aisee, ni vizuri sana kuongea, lakini hata wewe siku ukizielewa hizi bidhaa vizuri, tena nakuona wewe ni mwongeaji kuliko mimi. Yaani hata kama ni mpole, jaribu tu kumuongea na yaani kuona jinsi utakapokuwa mwongeaji kama mimi. Kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kimekutendea. Kwa hiyo ile raha Ya ulivyotendewa, unatamani kila mtu atendewe. Hiyo ndio itakupelekea wewe kuongea. Swali jingine ambalo watu wanapenda kuliongea sana, mimi bwana sina watu wa kuwauzia, yani sina watu. Sasa ndo pale nimeshaongea majibu haya yote, najaribu tu kukukumbusha urudi sasa kwamba okay, hatulengi tunapoingia kwenye biashara, muonyeshe tu hata wewe, kwa sababu kila mtu nina uhakika jamani hapa ndani alivyoanza biashara, kama angefikiria kuwauzia watu wanaowafahamu na waliomzunguka asingeanza hii biashara. Kwa hiyo muonyeshe jinsi ambavyo wewe umefundishwa na yeye tutamfundisha na tutamsaidia. Kwa mfano hizo launch, kufanya hizo launches zitamkutanisha na watu ambao sio wale anaowafikiria, zitamkutanisha na watu ambao ni sahihi kabisa, watu tofauti na ile cycle alionayo. Wakati inamkutanisha nao watu, wanamfanya yeye abadilishe maisha na mitazamo yake iendelee kukomaa kuwa vizuri. Tayari hawa ambao wameendelea kuwafanya ni marafiki, wakiwa kwenye hivyo hivyo hawawezekani kuuziwa wala kuianza biashara. Tayari watakuwa wanajifunza kupitia yeye. Umenielewa? Kuna pointi nitaka kuigusia nikaona nitaigusia huku mwishoni kwamba umeshawahi kujiuliza kwa nini Tanzania, tuongelee tu Tanzania, ina watu zaidi ya milioni 50 kwa sasa, lakini matajiri hawafiki hata 1%. Nikaongelea kwamba tofauti ya maskini na tajiri sio akili, ni mitazamo. Na si kila mtu tunataka leo aielewe hii biashara. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa tajiri. Kwa hiyo mtu anapokuwa na mtazamo hasi kuliko wewe ulichokitazama, kuliko wewe ulivyo na mtazamo sahihi, usimchukie na usishangae, kwa sababu lazima wewe uwe forever, alafu watu wengi wabaki wanakuangalia wanakushangaa, then uibuke uwe kati ya watu wachache walioibuka na mafanikio, wakati wengine wanakufuatilia kwa nyuma. Sasa sisi ukiongea na watu 10 amekuelewa mmoja, unakasirika, unahisi kama biashara ndo ngumu ndo nini. Ingekuwa hivyo basi matajiri wote wasingetajirika, wangerudi nyuma. Yeah. Sawa jamani. Okay. Sasa hapa kwenye kuongea na watu na kuulizwa hayo maswali isikusumbue sana. Lakini swali lingine watu husema sina mtaji. Mimi ninaongea na nyinyi nimekutana na hii Forever nikiwa nina mtoto mchanga na ninalala njaa. Lakini kilichonisaidia ni elimu sahihi niliyokuwa nimeipata kuhusu Forever. Ilinifanya nisifikirie kuhusu mtaji, ila nifikirie kuhusu mafanikio ninayoyataka. Na kilichotokea, nilikopa pesa na nakumbuka nililisti majina ya watu 30. Nikaanza kupambana nitapataje Forever. Sasa ukiona wewe unatishwa na swali la mtu analosema nitapata wapi mtaji, nikwambie tu hujamuelewesha vizuri akaconnect na mafanikio yaliyoko Forever, kwa sababu ukishamconnectisha na mafanikio yaliyoko Forever na uhitaji, yani changamoto zake namna zitakavyotatulika na biashara hii, swala la mtaji ataupata wapi sio swali la kukuuliza wewe. Hili inabidi akakomae popote atatafuta, kwa sababu mbona watu wanaenda kuanzisha maduka, wanaanzisha magenge, wanauza harusi, yani vitu vingi wanavianzisha, hawaendi kumuuliza mtu aliyemwambia biashara. Sasa iweje wewe umemshirikisha kuhusu biashara? Kwanza ilibidi akulipe, hajakulipa, kwa sababu siku akitoboa anatoboa yeye, ujue. Yeah. So tumeona kuna watu kwenye biashara zetu watu wanachomoka eh? Mimi napendaga kutolea mifano hata kwenye timu yangu. Kwa mfano, mimi nilimshirikisha biashara, let's say Hope, jamani, nina my downline inaitwa Hope. Leo Hope anamiliki gari. Ile gari sio yangu, hata mimi upline wake sina gari. Hivi vipi vile anavyo enjoy saizi kwenye gari yake? Maana Hope alikuwa mpaka anatia unasema yani kiongozi leo nimebanana jamani kukimbizana kwenye foleni. Lakini leo ile raha nilionayo kuona downline anamiliki gari. Umenielewa? Leo ni raha yake. Lakini siku niliyomshirikisha biashara, nashukuru pia katika watu ambao hawakuwa na maswali ya kunisumbua kwamba mtaji nitapata wapi, ni Hope. Nakumbuka alikuwa sijui na 100,000 na ngapi. Akapambana zingine sijui anajua yeye alivyoongea na mama, mama naye akatoa hela. Lakini akaanza biashara. Siku kabla hajaelewa biashara vizuri akaniambia, kiongozi, kumbe uliniambia nianze biashara mwisho wa mwezi, kumbe nilitaka. Sasa hivi ndo ameelewa kumbe nilifanya maamuzi sahihi ya kuanza biashara mwisho wa mwezi.
Umenielewa? Akaja akamaliza kabla mwezi huo unaofuata hata haujaisha. Kwa sababu usipomweleza mtu biashara kwa usahihi, utashangaa nawaza hivi miezi miwili itanitosha kumaliza. Miezi miwili. Miezi miwili unawaza kumaliza kufikisha 1,300,000. Are you serious? Hivi huyo mtu unayemwambia biashara yuko serious? Hata kama alikuwa hana hata 100 mfukoni. Yaani yeye anawaza miezi miwili kufanya mauzo ya 1,300,000. Hayuko serious. Hebu jamani, ndo hapo unapokuwa na hamasa na umeelewa vizuri biashara, mueleweshe mtu kwa usahihi. Swala la mtaji sio kazi yako. Yaani yeye atoke pale kiwa kichwa cha moto, anawaza anatafutaje huo mtaji. Kwa sababu tayari umemuonyesha fursa amazing itakayomtoka kwenye hiyo kurandaranda ya kukosa mtaji. Kama leo hana mtaji, anataka leo wewe umpe mtaji. Yaani umempa maisha, umpe na mtaji. Inahusu. Kwa hiyo kuhusu mtaji hapo, hakikisha unamshirikisha mtu biashara vizuri ili ajue swala la mtaji sio swali la kukuuliza wewe, ni swali la kutoka pale yeye akapambane anavyoweza aupate huo mtaji. Sana sana tu ukiona ni mtu anayeelewa, anajielewa, anaongelea mtaji na unaona anaumiza kichwa, ndio unaweza ukaanza kumuonyesha. Na si shauri sana muanze kuambia watu, yani wewe tena umemuonyesha fursa alafu wewe ni kazi yako kuanza kuumiza kichwa kumwambia mtu eti mtaji tunautafuta hivi, tuanze sijui kuposti, tuanze kufanya nini. Hebu hakikisha unamtengenezea mazingira ya yeye ahakikishe anaupata huo mtaji bila shida. Kwa hiyo niwashukuru sana jamani. Naona tumebakiwa na hii dakika moja ambayo inanitosha kabisa kuagana agana. Na kama utakuwa na maswali, niko available, unaweza ukamuona kiongozi wako kama wewe ni mgeni, kiongozi wako atajua kabisa namna gani inapatikana ili niweze kujibu maswali yako. Niko humble na ninatamani kila mwana Forever, iwe Tanzania, nje ya Tanzania, niwe najibu maswali yake, kwa sababu lengo ni kuhakikisha tunasafiri pamoja na tunatoboa. Mbarikiwe sana na niwatakie kila la heri na usiku mwema.